Ehe, Putin ameonyesha njia. Sasa naona manyang'au na matapeli walioitapeli dunia kwa muda mrefu, wauaji wakubwa hawa, hasa huku Afrika. Kwanza hata sijakusalimia wagara, ndugu yangu.
Mimi naona tu umeanza na Putin. Nikasema jamaa umeamka na Putin au?
Ai, yaani kama nimesahau bwana.
Haya Mwakilembe, wagara ndugu yangu, wagara.
Wagara bwana. Hapa ilikuwa ni ngumu sana. Eti useme leo hii Mfaransa unamtimua na anaondoka anakimbia. Ndio maana ikabidi sasa nikasahau kama hata hatujasalimiana bwana.
Tuendelee. Umesema nani kaonyesha njia?
Putin kaonyesha njia, alafu wengine hasa wafuate. Tunasema Putin yuko tayari kulisaidia bara la Afrika, lakini Waafrika wenyewe wao wako bize na umeme, maji, afya, umeme, maji, afya. Chorus ni ile ile. Sasa mimi sielewi hata.
Umesemaje hapo? Sijausikia vizuri. Umesema nani? Nani? Umesema nani yuko tayari?
Nasema hivi. Putin yuko tayari kulisaidia bara la Afrika. Na tumeona hata mfano hapo Afrika Magharibi. Lakini Waafrika wenyewe sidhani kama wako tayari kama jinsi ambavyo Vladimir Putin amejitolea kulisaidia bara la Afrika. Naona ni baadhi ya mataifa ambayo wako tayari. Kama hivyo sasa Burkina Faso, Mali na Niger. Mamadi Doumbouya ndugu yako simuelewi. Simuelewi. Na Gaboni kule ilikuwa ni mbwa kala mbwa kule. Na maana tumeona, maana unaambiwa ule ulikuwa ni ugomvi wa familia ule. Sio hata mambo ya nchi kuwa watu sio wamepindua, na ilikuwa ni ugomvi tu wa kifamilia. Lakini
mapinduzi yale ya Gaboni ni ugomvi wa kifamilia.
Ni ugomvi wa kifamilia kwa sababu inaonekana kama mama alikuwa anataka aanze kumpigia debe mwanae kama yale yale ya nani, ya ndugu yako nani huyu, mama yako huyu wa Zimbabwe anaitwa nani?
Grace Ntombi Zodo Mugabe.
Huyo huyo. Ndicho kilichokuwa kinaendelea hapo Gabon. Lakini tunaongelea huku kwingine kwa sababu tunaongea hivi kutokana na kuwa Mfaransa kama ameweza kukubali kufungasha vilago Niger na kuondoka. Sio jambo la kitoto hilo.
Unajua Mwakilembe, kuna gharama kubwa ya kulipa. Unavyoona Niger amepambana kiasi hicho, gharama yake ni kubwa sana, wamelipa.
Ndio.
Sio kawaida kabisa kumfurumusha mzungu katika ardhi ya Afrika. Hata miaka ya nyuma ni mataifa machache sana ambayo yaliweza kufanya hivyo, kumfurumusha mzungu katika ardhi ya Afrika. Machache sana. Ilikuwa ni Ethiopia peke yake ndio haikutawaliwa kabisa. Tunafahamu kwa nini Ethiopia kutawaliwa pia vile vile, tunafahamu sana kiundani zaidi. Japo walimu wanawaambia watoto mambo mengine, lakini tunafahamu sisi ambao tumesoma kwa nini Ethiopia kutawaliwa. Sasa kumuondoa mzungu katika ardhi ya Afrika, ukamwekea vikwazo, ukakomaa naye vizuri kabisa, gharama ya kulipa ni kubwa sana Mwakilembe. Na gharama hiyo tutailipa Waafrika wenyewe. Kama sio sasa ni baadaye, lazima gharama hiyo tulipe. Na viongozi hao wakina Ibrahim Abdurrahman Tiani na kina Ibrahim wao Traore, basi wameamua kujitoa kafara kama walivyojitoa kafara kina Muammar Colonel Gaddafi. Na viongozi wengine. Kwa hiyo Mwakilembe sio kama ni kawaida, hapana, isipokuwa watu hao wote viongozi hawa wanahitaji uungwaji mkono kutoka kwa Afrika wengine. Kila pande, kila kona ya Afrika tunatakiwa tuwaunge mkono hawa vijana ili waende kuwa na moyo huo huo, tusiwaangushe. Tukiwaangusha tumewapoteza.
Ndio.
Na hii kwa sababu kwa bahati mbaya sana hata Afrika nzima hii imejaa vibaraka. Ndio maana unamuona kina Abraham Tiani, kuna Ibrahim Traore, wana huko Mali, kuna Assimi Goita, wanapambana, lakini kama vile Afrika ipo, lakini imewaacha wenyewe. Imewaacha wenyewe na kama lipo wenyewe. Na ukiangalia Mwakilembe, magaidi wamepata nguvu sana Burkina Faso. Wanachukua na miliki sehemu kubwa sana na Burkina Faso magaidi.
Okay.
Ukikumbuka magaidi hawa kipindi kile walisema wazi ya kwamba kama ECOWAS wameshindwa, kumbuka kauli ambayo walizungumza magaidi Mwakilembe. Kumbuka kauli hiyo. Walisema hivi hata wale waasi wa Niger Delta. Ndani walisema hivi kama ECOWAS wameshindwa, ECOWAS wakishindwa kuipindua serikali madarakani, basi tuko tayari kufanya kazi na Marekani. Tuko tayari kufanya kazi na Ufaransa. Hao ni magaidi wanaongea hivyo. Na unakumbuka pia Mwakilembe vile vile kwamba magaidi waliungana. Makundi ya gaidi waliungana.
Ukiangalia wale nani wale Al-Qaeda walisema na IS na makundi mengine na Boko Haram waliungana, walisema kwamba lazima tuiondoe serikali ambayo iko madarakani nchini Nigeria na nchini Burkina Faso na nchini Mali.
Yeah.
Kwa Mali pia kwa moto Mwakilembe.
Aha.
Kuna gharama kubwa ya kulipa.
Ndio.
Sasa jiulize pia, inabidi Waafrika tusimame, tusimame wenyewe tu. Gharama tutalipa wenyewe. Kwa tuendelee kuwaombea ndugu zetu hawa wa Nigeria na Mali na Burkina Faso. Maana kipindi hiki kumepamba moto. Hali sio shwari kabisa. Mfaransa ameondoka, ameshindwa, anasema kwamba tumeona Waafrika hawako tayari kujipigania wenyewe. Waafrika hawataki Ufaransa apambane na magaidi. Sasa miaka yote hiyo magaidi gani wanapambana nao? Hii inakuwa na maana gani Mfaransa? Ndio ile mambo ambayo alizungumza Felix Tshisekedi akiwa anazungumza kwa Umoja wa Mataifa huko Marekani, katika mkutano wa UNGA. Alisema kwamba naomba tena, aliomba, alikuwa naomba naomba vikosi vya kulinda amani nchini Kongo viondoke mpaka mwishoni mwa mwaka huu 2023, vikosi vya kulinda amani nchini Kongo viondoke.
Yeah. Yeah.
Huu miaka 25 viko pale, bado amani yenyewe hakuna. Sasa wanalinda amani gani?
Na juzi hapa
Kuzungumza hapa siku moja ya kwamba vikosi hivi havilindi amani, vikosi hivi vinalinda maslahi ya wakubwa zao.
Na juzi hapa kama unakumbuka, kuna gari la UN lilipata nini? Lilipata ajali.
Wapi?
Huko Kongo huko. Limepata ajali alafu huko ndani kumejaa mifuko ya dhahabu. Huko ndani huko, yani masalfeti haya yamejazwa, yani unajuaga vile wanawekaga hawa wamama wanabonda kokoto alafu wanajaza kwenye salfeti kule. Ndio dhahabu zimejaa huko ndani. Sasa kabisa ni ajali kabisa, hizo picha zilikuwa sana huko mitandaoni. Kwa hiyo sasa watu wakawa wasema okay, hawa ndio UN walinda amani. Kuna magari yao fulani yale yanakaaga kama vifaru vifaru sijui hivi. Yale mle. Sasa limepata ajali hivi, limeangukia mtaroni hivi, humo ndani kukamwagika hiyo mifuko. Kuangalia hiyo mifuko ndani mna madhahabu yamejaa ndani. Walinda amani hao. Sasa unakaa unajiuliza hizi dhahabu wamezitoa wapi na walikuwa wanazipeleka wapi? Kwa sababu wametoka huko wanakosema wanalinda amani, ndio walikuwa wanasogea mjini ambapo kuna usafiri, uwanja wa ndege na vitu vya namna hiyo. Sasa ndio hii sasa unayoongea Tshisekedi akawa hapana, hawa watu waondoke, sio walinda amani, ni watu wa vurugu. Alafu Mwandagasia, Kwa kitu kimoja mimi najiulizaga, tunaonaga haya majeshi yanachukuliwaga hata huko Afrika, nchi zetu za Kiafrika, yaende Kongo yakalinda amani. Alafu yule mwanajeshi akikaa pale Kongo, anakaa labda miezi, mkataba wa miezi 3 labda au miezi 6, akitoka huko akirudi kwenye nchi yake ni mtu ana hela nyingi. Sasa nenda kaangalia aliyeenda kulindwa pale. Yaani ndo kitendawili ambacho mimi sijakielewaga hicho. Huyu askari aliyechukuliwa kama aende akalinda amani Kongo, anatoka huko analipwa na askari wengi hawa wanajeshi kwenye nchi za Kiafrika wanapenda kweli kwenda huko, kwa sababu wanakuwa ukienda miezi michache hiyo unapata hela nzuri. Sasa rudi kule kwenye maisha ya yule mkongomani aliyekuwa analindwa, ana hali mbaya, ni masikini. Ni sasa hawa ni amani gani hiyo inayolindwa? Mimi labda unitegulie hicho kitendawili.
Wakilembe ndio kwambia siku moja hawa sio walinda amani.
Ndio.
Miaka ya nyuma kidogo, tangu unajua wamekaa miaka mingi sana pale Kongo, miaka kama 30 hivi. Wapo pale Kongo tangu miaka 97, yaani wako miaka mingi sana pale Kongo.
Ndio.
Hawa walinda amani.
MONUSCO.
Sasa kipindi cha Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Walikuwa pale. Unaambiwa kwa miaka yote 30. Kwa miaka yote 30 ambayo Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga alikuwa madarakani. Alikuwa analindwa na vikosi vya hivi vya amani, hivi hawa walinda amani hawa. Hawa ndio Mobutu Sese Seko madarakani. Sasa wao walinde amani. Ukisikia kwamba tunapeleka vikosi vya kulinda amani, ukisikia kwamba tunapeleka vikosi vya kulinda, sema Mwakilembe, unajua mimi Mungu anisamehe, lakini mimi viongozi wangu nikiwaangalia, viongozi wa Afrika nikiwaangalia tu hivi. Haijalishi mtu ataniambia, oh, usiseme hivyo, oh, nikiwaangalia tu viongozi wangu wa Afrika. Na kuna jambo linakuwa limemisi. Sioni kama vichwa vyao viko sawa. Viongozi wangu nikiwaangalia, kuna jambo linakuwa limemisi. Na Mwakilembe ni kama wapo kwenye usingizi wa pono. Kama wapo kwenye usingizi wa pono. Wewe mtu anakuja kama analinda amani. Ni ndio Ufaransa huko Niger. Ndio maana Mali walifukuza. Fukuza mbali Mali. Kwamba hawa magaidi basi Hawa magaidi, acha tukoe na magaidi wenyewe.
Mm.
Acha tukoe na magaidi wenyewe. Kwa sababu hamna ulinda amani gani?
Eh.
Amani ipi? Mara wafukuza Niger, wakawafukuza. Sio wewe unalinda amani, wakati sio kulinda amani. Hawa ni wezi kama wezi wengine.
Mm.
Hawa wanaolinda amani hawana tofauti na wale ambao wako madarakani.
Mhm.
Ndio maana uta kiongozi mkubwa, taifa mkubwa kajenga bonge la jumba, bonge la mfano kwamba una kiongozi mkubwa kajenga majumba mingi, ameweka migari mingi, sawa, alafu kaweka mlinzi.
Eh. Eh. Mhm. Eh.
Yule mlinzi anamlinda nani?
Anamlinda?
Nani?
Ehe.
Kwa sababu wezi ndio wameweka walinzi.
Eh.
Wezi wakubwa wa nchi ndio wameweka walinzi kwenye mageti yao na makampuni yao, wezi wakubwa.
Mhm.
Anayelinda pale ni yule mwizi anayeiba. Wezi wanalindana, hiyo ndio Afrika.
Eh.
Wezi wanalindana. Sasa ukiangalia sasa hivi haya kule Niger kule. Kule Niger basi sasa kwamba acha mimi niondoke, wana wa Afrika hawako tayari Ufaransa kuwasaidia kupambana dhidi ya ugaidi.
Mhm.
Sasa unajua ugaidi gani?
Mhm.
Ugaidi upi anayezungumzia Ufaransa?
Na ugaidi wenyewe na magaidi wenyewe ndio wamesema kuwa ECOWAS wasipomuondoa Abdourahamane Tchiani, sisi tuko tayari kuongea na Ufaransa tumuondoe. Sasa ni kitendawili.
Sasa unafikiri, sasa wewe jiulize kwamba anaondoka Mfaransa huko analalamika.
Eh.
Anaondoka huko analalamika mambo, analalamika sana.
Aha.
Wanajeshi wake pale wameishiwa maji ya kunywa, wameishiwa chakula.
Mm.
Balozi ameondoka jana, sasa amekimbilia Chad, baada hapo anaondoka na yani wamepigwa pini. Na hii sio kawaida, kwa sababu wazungu watakuja kulipa kisasi.
Mhm.
Na nikwambia kitu kimoja, ile serikali ya Niger, tusipokuwa makini pale,
Mm. Mm.
Niger, nakwambia hivi, mapinduzi mengine utasikia mapinduzi mengine pale.
Mm. Mm.
Na kuna taarifa ndani ya Burkina Faso kuna mapinduzi yamezimwa.
Okay.
Ndio ndani ya Burkina Faso juzi, ndani ya wiki hii mapinduzi, yani kumefanyika majaribio ya mapinduzi kama manne, yamezimwa.
Ah. Sasa.
Yamezimwa ndio.
Hii ndo Afrika.
Bado wanajaribu kupindua hii serikali, hizi serikali tatu hizi.
Mm.
Serikali tatu za kuziombea. Kwa Urusi ashikilie pale aliposhikilia.
Mm. Mhm.
Ashikilie pale, maana hali imekuwa ni mbaya zaidi.
Mm.
Huko ni fukuto, huko ni vurugu, mambo ni zigiri zigiri.
Mm.
Huko nchini Burkina Faso Niger na Mali.
Mm.
Wazungu hawajakubali bado.
Mhm.
Hawajakubali bado. Kwa Makelele ndio hivyo. Mfaransa ameondoka huko, nasikitika, lakini magaidi wamepata nguvu, kuna kwamba wao ndio wanaofadhili wa magaidi.
Yeah.
Uwezekano kwa miaka 25 mahali magaidi bado wapo.
Mm. Mhm.
Mfano yuko pale Niger kwa miaka mingi, magaidi bado wapo.
Mm.
Anamlinda nani wa Ufaransa kama sio tapeli?
Ah, ah. Ah.
Anamsimamia nani kama sio tapeli nini?
Aha.
Wafikiri wana safari ndefu kama Waafrika.
Yeah.
Afu Afrika sisi ndio sisi kwa sisi tunasababisha Maafrika isione. Hii sio Afrika.
Mhm.
Mamadou yupo pale anaongea lakini bado na yeye. Bado Mamadou hana msimamo kama wenzake.
Ah, ah.
Anang'ata na puliza, anang'ata na puliza.
Aha.
Sio kila mapinduzi Makelembe yana nia njema.
Yeah.
Sio kila mapinduzi yana nia njema ya kuleta mabadiliko. Sio hivyo, haipo hivyo na siku moja.
Mhm.
Haipo na siku moja. Kwa bado tuna changamoto kubwa, bado tuna gharama kubwa kulipa. Mataifa yale machache ambayo yamejitoa kimasomaso, Mali, Niger na Burkina Faso wapo katika vita vikubwa sana, wanahitaji support na uungwaji mkono na maombi kwa wanaoomba.
Mm.
Marekani hajakubali, Mfaransa hajakubali, anaondoka kwa shingo upande kwamba tarudi tena. Yupo yeye kaondoka, lakini kaacha watu pale, kaacha magaidi pale.
Mhm.
Ndio kipindi hiki ambacho tena magaidi wanapata nguvu sana, kile sasa yupo.
Mm.
Sasa ndio hivyo ndugu yangu, mimi wala siongei sana.
Sawa bwana, mimi nakushukuru.
Nisije nikawa kwanza watu.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Haya.